Tisa za kula nanasi. Hapa tutaangalia faida kuu za kula nanasi, na wote tunajua kuwa kula matunda mazuri inasaidia mwili kupata vitamin na madini mbalimbali na kuwa mtu mwenye afya njema. Na sasa tunda la nanasi ni tunda mojawapo ambalo ni muhimu sana, hasa katika msimu huu wa mananasi. 1. Mmeng'enyo wa chakula. Nanasi linasaidia kurahisisha mmeng'enyo wa chakula kwa kiasi kikubwa sana. Hii inatokana na kuwa nanasi linatoa aina ya protein katika mwili wako ambayo inarahisisha kazi hii ya kumeng'enya chakula. 2. Nanasi lina vitamin na madini. Tunda la nanasi limejaa madini na protini nyingi ambazo zinafaa kwa mwili wako. Nanasi lina vitamini A, vitamin C, calcium, fiber na pia potassium. Namba 3. Kuzuia kikohozi na baridi. Nanasi lina utajiri wa vitamini C. Linaweza kupigana na virusi ambavyo vinaweza kusababisha kikohozi na ubaridi. Hata kama umeshakuwa na kikohozi, nanasi kwa kiasi fulani linaweza kukusaidia kupunguza makali. Tunda hili lina madini ya bromelain ambayo yana uwezo wa kudhoofisha virusi vya kikohozi. Wakati unaumwa, kula tunda la nanasi, hata wakati unakuwa kwenye dozi ya dawa ambazo umepewa na daktari, linaweza kukusaidia sana kuharakisha kupona haraka. Namba 4. Kuimarisha mifupa. Je, unahisi mifupa yako siyo imara? Basi anza kula nanasi. Nanasi pia lina uwezo wa kuimarisha mifupa na kuifanya kuwa yenye nguvu. Hii ni kwa sababu nanasi lina madini ya manganese ambayo mwili wako unayahitaji madini haya kwa ajili ya kuimarisha mifupa yako. Tena kama ukinywa kikombe kimoja tu cha juisi ya nanasi, unakuwa umeongeza asilimia 73 ya madini ya manganese ambayo ni zaidi kiwango ambacho mwili wako unahitaji, kitu ambacho ni kizuri kwa afya ya mifupa ya mwili wako. Unakuwa na mifupa iliyokomaa. Namba 5. Huimarisha meno yako. Watu kila mara huwa wanajali sana meno yao na mara nyingine huwa wanashindwa kuyapa kipaumbele kwa sana. Kama una matatizo ya meno, basi unashauriwa kula nanasi kwa sababu nanasi linasaidia kuimarika magego ambayo yanashikilia meno. Kula tunda la nanasi linakufanya kuimarisha magego yanayoshikilia meno na pia meno yenyewe yanaimarika. Namba 6. Huzuia ugonjwa wa athma. Ukila nanasi unajiweka katika hali nzuri ya kutopata ugonjwa wa athma. Watu wanaokula nanasi wanakuwa katika hali nzuri kwa sababu nanasi lina vitamin aina ya beta carotene ambayo litausaidia mwili kukabiliana na magonjwa mbalimbali ikiwemo athma. Namba 7. Blood pressure. Unapokula nanasi unaongeza potassium na pia kula matunda mengine yenye madini ya potassium yanaweza kukusaidia kupunguza uwezekano wa kupata blood pressure. Namba 8. Kansa. Kama kawaida, nanasi lina utajiri mkubwa wa vitamini C. Hii vitamini C ina uwezo wa kuzuia virusi ambavyo vinaweza kukusababishia magonjwa mbalimbali ya kansa. Namba 9. Huimarisha afya ya moyo. Utajiri wa madini ya fiber, potassium na vitamin C ni mojawapo ya faida za tunda hili ambazo pia zina uwezo kuimarisha afya ya moyo wako na kuzuia maradhi yanayoweza kuuathiri moyo wako. Sasa jamani, tuanze kula tunda la nanasi ili tuweze kufaidi madini na vitamin zilizojaa katika tunda hili ili kuepuka magonjwa ya baadaye. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante.